Ni saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Hujambo msikilizaji na karibu katika Amka na BBC. Lakini kwanza ni taarifa ya habari, hapa ni muhtasari wake. Leo ni siku ya mwisho kwa wagombea uchaguzi wa urais nchini Cameroon. Vikosi vya kudumisha amani vya Mauritania vyashutumiwa kwa madai ya unyanyasaji wa kingono dhidi ya watoto wadogo, na mahakama huko Chicago yampata na hatia afisa wa polisi mzungu kwa kumuua kijana mweusi mnamo mwaka 2018. Baadaye utasikiliza kipindi cha wiki hii. Hii ni taarifa habari, msomaji ni Asha Juma. Wagombea wa uchaguzi wa urais nchini Cameroon wako katika matayarisho ya siku ya mwisho kufanya kampeni kabla ya uchaguzi utakaofanyika kesho Jumapili. Rais aliye madarakani Paul Biya, ambaye ni wa pili kati ya waliokuwa madarakani kwa muda mrefu barani Afrika, ana matumaini ya kuongeza muhula mwingine wa miaka 7 ikiwa tayari ameshakuwa mamlakani kwa kipindi cha miaka 36 katika taifa hilo lililopo Afrika ya Kati. Jana Ijumaa, vyama viwili vya upinzani MRC na FDP viliunda muungano kwa nia ya kumwondoa madarakani Rais Paul Biya mwenye umri wa miaka 85, lakini chama kikubwa cha upinzani hakijajiunga na muungano huo. Bwana Biya alishinda karibu asilimia 80 ya kura zilizopigwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2011 ambao waangalizi wanasema ulikumbwa na udanganyifu. Umoja wa Mataifa umesema umepokea madai mapya ya unyanyasaji wa kingono dhidi ya watoto wadogo unaotekelezwa na vikosi vya kudumisha amani vya Umoja wa Mataifa katika Jamhuri ya Afrika Kati. Msemaji wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa amesema vikosi vya kudumisha amani vya Mauritania vimeshtumiwa kwa kuwanyanyasa kingono watoto takriban watatu kusini mwa nchi hiyo. Umoja wa Mataifa umesema unachunguza madai hayo na mshukiwa mmoja tayari amekamatwa. Awali vikosi vya Umoja wa Mataifa na Ufaransa vimewahi kushutumiwa kwa madai kadhaa ya ubakaji wa watoto katika Jamhuri ya Afrika ya Kati, shutuma ambazo ziligubikwa na madai ya ufichaji ukweli wa hali ya juu. Mgombea wa mrengo wa kulia anayeongoza kwenye uchaguzi wa urais utakaofanyika kesho Jumapili nchini Brazil ametoa wito kwa wapiga kura kujitokeza na kumpa ushindi wa wingi wa kura ili kuepuka marudio ya uchaguzi. Jair Bolsonaro ana uwezo mkubwa wa kuibuka na ushindi katika duru ya kwanza, lakini baadhi ya kura za maoni zinasema huenda akashindwa na mpinzani wake wa karibu Fernando Haddad wa chama cha Wakapati cha mrengo wa kushoto katika uchaguzi huo iwapo utarudiwa. Bwana Bolsonaro ambaye amekanusha shutuma za ubaguzi wa rangi, tabia ya kuwachukia na kuwadharau wanawake na chuki dhidi ya wapenzi wa jinsia moja dhidi yake, anaendelea kupata afueni kutokana na majeraha aliyopata baada ya kushambuliwa kwa kisu wakati wa kampeni.
Taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Imebainika huko Hong Kong kwamba rais wa shirika la polisi la kimataifa Interpol nchini China alichukuliwa ili kuhojiwa baada ya kuwasili nchini mwake wiki iliyopita. Kwa mujibu wa gazeti la South China Morning Post, Meng Hongwei yeye ni kiungo muhimu wa uchunguzi ambao haujawekwa wazi. Bwana Meng alikuwa naibu rais wa usalama wa umma nchini China kabla ya kuteuliwa kwa rais wa shirika la polisi la kimataifa Interpol mnamo mwaka 2016. Uteuzi wake ulikosolewa pakubwa na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu uliohofiwa kuwa huenda akaisaidia Beijing kuwafuata wakosoaji wa kisiasa za nje na ndani ya nchi hiyo. Mahakama moja katika mji wa Chicago nchini Marekani imempata na hatia afisa wa polisi mzungu ya kumuua kijana mweusi mnamo mwaka 2014. Jason Van Dyke alimpiga risasi Laquan McDonald mara 16, kitendo ambacho kilisababisha maandamano ya miezi kadhaa. Mtuhumiwa anadai alitekeleza kitendo hicho kwa kuhofia maisha yake, lakini picha za video zinamwonyesha McDonald akitembea kuondoka. Mjombake marehemu Marvin Hunter ameutaja uamuzi huo kuwa ushindi kwa Marekani, huku wengine wakisema hatua hiyo ni ya kihistoria kwa Chicago. Van Dyke atakuwa gerezani kwa miongo kadhaa, lakini chama cha polisi ambacho kilifadhili utetezi wake kimesema atakata rufaa dhidi ya uamuzi huo.
Watetezi wa haki za kibinadamu nchini Marekani na Amerika Kusini wanashinikiza serikali ya Marekani iwaruhusu kufikia taarifa za vinasaba kusaidia kutambua maelfu ya wahamiaji waliopotea wakati wanavuka mpaka kutoka Mexico kuingia Marekani katika kipindi cha miongo miwili iliyopita. Shirika la Forensic Border Coalition limesema limekusanya zaidi ya taarifa 4,000 za vinasaba kutoka kwa watu wasiojulikana walipo na wanaosemekana kuaga dunia mpakani, na sasa linataka kulinganisha taarifa hizo na zile zilizokusanywa na shirika la upelelezi la Marekani FBI. Maafisa wa Marekani wamesema sheria ya nchi hiyo hairuhusu uwekaji wazi wa taarifa hizo kwa umma, lakini wameahidi kuendelea na mazungumzo. Taarifa nyingine ya habari ni hapo mwendo wa saa 2. Mimi na kuacha na kipindi cha wiki hii. Jina langu ni Asha Juma na hii ni BBC.
Ni matumaini yangu kuwa hujambo msikilizaji popote pale unaposikiliza matangazo haya. Karibu tuwe sote tuyaangazie yale yaliyogonga vichwa vya habari, na miongoni mwa yale niliyokuandalia japo kwa muktasari tu ambayo yaligonga vichwa vya habari wiki hii ni pamoja na
Nobel Committee has decided to award the Nobel Peace Prize for 2018 to Denis Mukwege and Nadia Murad.
kamati inayotoa tuzo ya Nobel nchini Norway imeamua kuwatunuku tuzo ya amani ya Nobel kwa mwaka 2018 Dr. Denis Mukwege na Nadia Murad kwa juhudi zao za kumaliza manyanyaso ya kingono kama silaha ya vita na migogoro ya kivita. Mahakama mjini Kigali nchini Rwanda imemwachia kwa dhamana mwanasiasa wa upinzani Diane Rwigara na mama yake Furaha ya Tawala mahakamani. Na baada ya wiki ya majanga na majonzi, hali katika kisiwa cha Sulawesi nchini Indonesia yaanza kurejea katika hali yake ya kawaida. Kwa niaba ya wote utakaowasikia, mimi ni Halima Nyanza, ungana nami mpaka mwisho wa makala hii. Na tuanzie basi nchini Norway ambapo kamati inayotoa tuzo ya Nobel nchini humo imeamua kuwatunukia tuzo ya amani ya Nobel mwaka 2018 Dr. Denis Mukwege kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Nadia Murad kwa juhudi zao za kumaliza matumizi ya manyanyaso ya kingono kama silaha ya vita na migogoro ya kivita.
The Norwegian Nobel Committee has decided to award the Nobel Peace Prize for 2018 to Denis Mukwege and Nadia Murad for their efforts to end the use of sexual violence as a weapon of war and armed conflict.
Na ni mmoja wa wajumbe wa kamati hiyo akitangaza majina hayo na tuzo waliotunukiwa ya amani.
Both laureates have made a crucial contribution. Denis Mukwege is the helper who has devoted his life to defending these victims.
Na wakati taarifa hizi zikianza